Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Wiki iliyoishia Juni tarehe 28, 2024, mauzo ya hisa yaliongezeka kwa asilimia 41.78 kutoka shilingi bilioni 1.42 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 2. Idadi ya hisa zilizouzwa ilipungua kwa asilimia 23.26 kutoka hisa milioni 2.2 hadi hisa milioni 1.7. Wiki hii kaunta ya biashara mapatano ya kabla ilisajili hisa 200,000 sawa na asilimia 12 ya jumla ya mauzo ya wiki kwenye kaunta ya TCC. Jumla mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.53 hadi shilingi trilioni 16.8 kutoka shilingi trilioni 16.9. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za JHL, KCB na NMG. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 0.44 kutoka shilingi trilioni 11.8 hadi shilingi trilioni 11.85 kutokana na ongezeko la hisa za Afriprise, CRDB na DSE. TCC ndio iliyoongoza kwa mauzo katika wiki ya shilingi bilioni 1.2 ambayo ni asilimia 59.89 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB yenye asilimia 30.26. Kwa upande wa bei, hisa za TCCL zilishuka kwa shilingi 80 sawa na asilimia 4.44. MKCB pia ilishuka kwa asilimia 1.64. Hisa za Afriprise zilipanda kwa asilimia 10.53, CRDB nayo ilipanda kwa asilimia 4 na DSE ilipanda kwa asilimia 3.77. CRDB iliongoza wiki kwa kuuza idadi kubwa zaidi ya hisa kwa asilimia 70.91 ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi kwa idadi, huku hisa za TCC zikiongoza kwa mauzo kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushiriki wa wawekezaji wa kigeni umeongezeka kwa wiki hii. Kwa hivyo, matarajio yanasalia kuwa ya juu kwa ushiriki wa kigeni katika wiki zijazo. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 28 Juni 2024. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Jennifer Nzobe. Usisahau kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, LinkedIn na X. Pia msisahau kuwa karibu na sisi katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, X, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare ili muendelee kuweza kupata updates za soko kutoka Vertex International Securities. Bye.